Kwingineko ni kuwa mjamzito ameuawa kikatili katika eneo la Diis katika kaunti ya Wajir katika kile kinachodaiwa kuwa ni mzozo wa urathi. Kwingineko, miili mitatu imepatikana katika maeneo tofauti katika eneo la Gatundu Kusini siku chache tu baada ya ziara ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i katika eneo hilo.
Polisi wanamsaka mwanaume anayeshukiwa kuhusika na mauaji ya mamake wa kambo aliyekuwa mjamzito katika eneo la Diis, kaunti ya Wajir. Mwili wa mama huyo ulipatikana usiku wa kuamkia leo. Inaaminika kuwa mwanamke huyo aliuawa kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi ya marehemu mumewe ambao umekuwa ukitokota kwa muda sasa. Marehemu Sadia Omar amewaacha watoto watano. Mwili unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Wajir. Na katika kaunti ya Kiambu, wanakijiji wa Kimunyu na Gashoka, eneo la Gatundu Kusini, leo asubuhi waliamkia miili mitatu imetupwa katika mashamba ya kahawa. Miili ilikuwa na majeraha ya kunyongwa.
Tungetaka usalama huku uangaliwe sana, kwa maana ni siku chache tu kutoka Matiang'i atoke huku, na tunaona alikuwa amekuja kwa ukosefu wa usalama na bado inaendelea kudhoofika.
Miili hiyo imepatikana siku 2 baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuzuru eneo hilo na kutishia kuwa atafuata nyayo za marehemu Michuki katika kukabiliana na wahalifu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa Mungiki. Miili inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha City jijini Nairobi. Na katika kaunti ya Taita Taveta, watu watatu wamefariki na wengine wanne wamejeruhiwa mno baada ya mgodi wa Mgongonyi kuporomoka. Polisi wameanzisha uchunguzi wa mkasa huo uliotokea leo asubuhi. Eunice Omolo, NTV.